Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeahirisha kesi na wakabili viongozi wa Chadema akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe hadi Juni 27 mwaka 2018 kwa sababu katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji hakufika mahakamani. Hatua hiyo imefikiwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri baada ya wakili wa serikali Faraja Nchimbi kueleza kuwa kesi hiyo imeitishwa kwa ajili ya washtakiwa wasomewe maelezo ya awali, lakini mshtakiwa wa sita Dr. Vincent Mashinji hayupo mahakamani. Wakili wa utetezi Peter Kibatala amedai kuwa Dr. Mashinji ana udhuru, yupo katika mahakama ya Songea, ana kesi nyingine, hivyo anaomba ahirisho. Maombi hayo ya ahirisho yaliibua mvutano wa kisheria baada ya wakili wa serikali Paul Kadushi kutaka kesi iahirishwe hadi kesho, huku wakili Kibatala akitaka iahirishwe hadi tarehe nyingine. Kutokana na mvutano huo, hakimu Mashauri ameahirisha kesi hiyo hadi Juni 27 mwaka 2018. Mbali ya Mbowe na Mashinji, washtakiwa wengine ni mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu na naibu katibu mkuu Bara na mbunge wa Kibamba John Mnyika. Pia mbunge wa Tarime vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee na mbunge wa Bunda Esther Bulaya na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko. Kwa pamoja anakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, ambapo inadaiwa Februari mosi na 16 mwaka 2017 Dar es Salaam walikula njama ya kutenda kosa la kufanya mkusanyiko usio halali na kukiuka tamko la kutawanyika. Kwa pamoja anakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, ambapo inadaiwa Februari mosi na 16 mwaka 2018 Dar es Salaam walikula njama ya kutenda kosa la kufanya mkusanyiko usio halali na kukiuka tamko la kutawanyika. Wanadaiwa kuwa Februari 16 mwaka 2018 katika barabara ya Kawawa Kinondoni Mkwajuni, washtakiwa hao wakiwa na wenzao 12 ambao hawapo mahakamani walikiuka tamko la kuwataka kutawanyika la afisa wa polisi SSP Gerard Ngiichi kwa kugoma kutawanyika na kupelekea uvunjifu wa amani. Inadaiwa kugoma huko kulipelekea hofu na hatimaye kusababisha kifo cha Aquilina Aquiline na majeruhi kwa askari wawili ambao ni H7856 PC Fikiri na E6976 CPL Rahimu Msangi. Ni kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Kwa habari zetu nyingi nyingi zaidi, endelea kukaa nasi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau kutembelea website yetu millardayo.com, vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.
Gari kwa.